Utakuwa umewahi kusikia kuhusiana na VPN au hata kuitumia au hujawahi kabisa, lakini je, unajua inafanyaje kazi? Inakuaffect vipi? Unajua faida na hasara? Well, chukua popcorn kwa sababu leo nitakuelekeza kwa urahisi kabisa kuhusiana na VPN, na mwisho wa video hii nitakuelezea jinsi ya kujipatia moja. Well, kabla tujaendelea, kama umependa video hii bonyeza alama ya like, lakini subscribe na bonyeza alama ya kengele hapo pembeni. Asante. VPN ni kifupi cha Virtual Private Network, inayomaanisha kuwa inakupa usiri na ulinzi unapokuwa unatumia internet. Na mwanzoni kabisa ilitumika na biashara kubwa, makampuni na hata serikali ili kuzuia na kulinda taarifa zao, lakini baadaye siku hizi inatumika na hadi watu binafsi baada ya umuhimu wa usiri na ulinzi mtandaoni kushika kasi. Well, achana na yote hayo. VPN inafanyaje kazi? Naam, kabla sijakuelezea VPN inavyofanya kazi, itabidi turudi nyuma kidogo tujue internet inafanyaje kazi. Unapokuwa unataka kutumia mtandao wowote, iwe Facebook au website yoyote, una type jina la tovuti, mfano www.facebook.com. Tovuti hiyo kimsingi ni jina la IP address. Oh, hold on, unanichanganya. Nini maana IP address? IP address ni kifupi cha Internet Protocol Address na ni namba ambazo kila kifaa au kompyuta zinatumia kuwasiliana kirahisi zaidi, na ni namba zinazotambuliwa na zinatumika na kila kifaa, iwe simu au kompyuta na kadhalika. Lakini jina la tovuti linatumiwa ili kuondoa ugumu wa kukumbuka IP address, maana IP address ni namba, mfano 172.16.25.4.1. Kwa hiyo kwa sababu ni rahisi kukumbuka zaidi majina kuliko namba, ndo maana tunatumia majina ya tovuti, mfano www.twitter.com na mengineyo kama hayo. Unapoandika jina la tovuti mfano www.youtube.com, bila kujali unatumia browser gani, iwe ni Chrome, Firefox au hata Internet Explorer, unatuma data au taarifa zako kwenye server kuomba kupewa tovuti hiyo, kuoneshwa tovuti hiyo. Lakini hii ni sehemu ambapo taarifa zako zinatunzwa. Hiyo ni server. Server ni sehemu ambapo taarifa zako zinatunzwa. Kwa hiyo server itatafsiri taarifa zako na kukuonyesha tovuti uliyoiomba. Lakini katika muda huo huo IP address ya kompyuta yako au simu hutumwa na pamoja na taarifa nyingine ambazo hackers wanaweza kuzipata kabla zijafika kwenye server. Kwa hiyo hapo ndo unakuwa vulnerable, au tunasema ndo taarifa zako za benki au password na vitu vingine vinaweza vikavuja hapo. Hapo ndo umuhimu wa VPN unapokuja. Endapo ukiwa unatumia VPN inakuwa sio rahisi taarifa zako kuvuja pale kipindi zinapokuwa zinatoka kwenye simu yako kwenda kwenye server ili uweze kuaccess au uweze kutumia website fulani. Hapo VPN inasaidiaje? VPN inatengeneza njia ya siri kutoka kwenye kifaa chako hadi kwenda kwenye website. Njia hii inabadilisha taarifa zako katika mfumo ambao hata mtu akiziona hawezi kuelewa chochote. Hii inaitwa encryption. Pia VPN inaongeza server nyingine kama tulivyoelezana mwanzo. Kwa hiyo ukiandika jina la tovuti, taarifa zako zinapita katika server ya VPN na baada ya hapo zinaenda kwenye server hiyo tofauti. Na mfumo huu unasaidia na unaionyesha server ya tovuti hiyo IP address tofauti na IP address yako. Yaani inabadilisha location yako. Kwa hiyo location yako ikiweza kuwa tracked kutoka kwenye ile website ambayo umeitembelea, itaonyesha location tofauti na location yako, itaonyesha location ya server ya VPN badala ya location yako. Kwa hiyo itakuwa sio rahisi kujulikana uko sehemu gani. Baadhi ya locations zinaweza zikawa Marekani, Ujerumani, Japan na nchi nyingine zote. Kuna sehemu nyingi kuna VPN services kama hizo, inategemea tu na servers zilizo sehemu huko. Kwa hiyo ukiwa na VPN unaweza kuona shows, movies ambazo hazionyeshi nchini kwako na kupitia labda Netflix na apps nyingine ambazo hazipatikani ndani ya nchi. Kwa hiyo unakuwa umebadilisha location na unadanganya zile server za hiyo service kwamba wewe hauko kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo ukihama unaweza ukapata vitu vingine premium, unaweza ukapata labda tiketi ambazo ni bei ya chini kutokana na nchi ambayo utakuwa umebadilisha. Hata hivyo VPN inaweza kuwa kinyume na sheria za nchi kadhaa. Kwa hiyo kabla ya kutumia VPN inabidi uangalie vizuri sheria za nchi yenu kama zinaruhusu kutumia VPN. Oh, ujanja sana. Ndio, lakini sio kila VPN inaweza kufanya hayo yote. Hii hutokana na aina tofauti tofauti za VPN zilivyo. Sitoenda kiundani zaidi kuhusiana na aina za VPN zilizopo, lakini kama unataka tuende kiundani utatuambia hapo Chini kwenye comments. Hata hivyo, mara nyingi VPN za kulipia ndo huwa na server nyingi zaidi, ulinzi mkubwa na location kibao. Mara nyingi VPN za bure haziko salama sana. Kwa hiyo wapenda slope, wapenda vitonga, hii inawahusu. Hata hivyo, kuna baadhi ya matatizo ambayo yanaweza kupatikana katika kutumia VPN. Kama mnavyojua, kila kitu chenye faida huwa kina hasara. Kwa hiyo kuna website au tovuti kadhaa ambazo huwezi kuzitembelea ikiwa unatumia VPN, lakini pia tovuti au internet connection yako inaweza kuwa slow zaidi na kuchelewa kufungua tovuti kadhaa wa kadha endapo utakuwa unatumia VPN kulingana na ubora wa VPN. Sawa, sasa naipataje VPN? Kwa waliofika hadi hapa, zawadi yenu ni hii. Kulingana na matumizi yako utatakiwa kutumia VPN fulani. VPN zinapatikana Play Store au Apple Store ambapo unaweza kuzidownload na kuanza kutumia upesi. Hata hivyo, kabla ya kudownload itabidi uangalie ratings, reviews na mahitaji yako, na VPN nzuri ni VPN ya kulipia. Tuambie kwenye comments VPN gani ulishawahi kutumia, VPN gani na kitu gani tuongelee kwenye video zinazofuata. Kama umependa video hii usisahau kubonyeza alama ya like, lakini share video hii, usisahau pia kusubscribe, utakuwa umefanya kitu cha maana sana.